Tangu mtoto akiwa na miaka 0 akiwa tumboni, wazingatie ushauri wa madaktari na wataalamu ambao wanaenda kuwapima wakati wa kliniki za ujauzito. Hiyo ni jambo la kwanza na la kuzingatia kabisa, na kufuata maelekezo yote ya wataalamu wetu wa afya yatasababisha mtoto azaliwe ambayo na afya na akili timamu, ambayo utapiamlo hautakuwa kwake kwa sababu alishaanza kuhudumiwa tangu akiwa tumboni. Kukosa kufanya hivyo ni kutarajia kuzaa mtoto mwenye utapiamlo. Ukifuata maelekezo ya wataalamu wa afya huwezi kupata mtoto mwenye utapiamlo. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana nisisitize ni habari ya uchangiaji wa chakula mashuleni. Hata hapa tumeona mabango mengi ya watoto wetu wa shule ya msingi wanapita hapa wakiwa na mabango ya kuhamasisha wazazi wao wachangie chakula mashuleni. Lugelele kuna tatizo ya ukaidi ya wazazi kuto kuchangia chakula mashuleni. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa elimu bila malipo kwa kulipia karo za watoto, vifaa vyote vya ufundishaji, majengo na madawati. Mzazi kazi yake ni kununua daftari, ni kununua sare za mtoto ikiwa ni nguo pamoja na kiatu.
Zungumzia swala la utapiamlo, tunazungumzia kwenye malengo, kwenye muktadha wa mambo mawili, kwamba mwili umepata chakula kingi ukilinganisha na kinavyotakiwa au umepata chakula pungufu ukilinganisha na mahitaji. Kwa hiyo ili tuweze kukidhi hivyo, hawa watoto wetu kama wanakuwa shuleni kwa huo muda wote ambao wako shuleni hawapati chakula, mwisho wa siku wataangukia kwenye tatizo la utapiamlo ambao tunasema ni wa chini, kwamba mwili umepata chakula kidogo ukilinganisha na vile ambavyo ulitakiwa kupata. Lakini sambamba na hilo, hatuachi kuzungumzia kwa habari ya tatizo la udumavu ambalo hili ni tatizo tunalolizungumzia kwa watoto chini ya miaka 0 mpaka miaka 5. Nikisema chini ya miaka 0 ni kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka umri wa miaka 5. Na hili tatizo la udumavu tumeendelea kuihamasisha jamii kwa wilaya yetu. Mpaka sasa tuna mpaka kuishia hii Oktoba tuna asilimia 7.5, lakini tatizo hili kimkoa ni asilimia 31.7. Kwa ukiangalia kwa hizi takwimu nakuta tunasogea, tunaendelea kupambana, bado hatujafikia kile kiwango ambapo Shirika la Afya Duniani linasema ni kiwango kinachokubalika ambacho ni chini ya asilimia 2. Sisi bado tuko asilimia 7, kwa tunaendelea kupambana. Ndio maana unaona tunaendelea kuweka mikakati na kutoa elimu kupitia mikusanyiko tofauti. Hata haya maadhimisho tumeyafanya leo, lakini tulianza kwa shughuli mbalimbali kwenye jamii. Tumetoa elimu kwa watumishi, tumetoa elimu makanisani, tumetoa elimu kwenye jamii, kwenye vikundi vya kukopa na kuweka huko kwenye jamii, ili kuendelea kubadilisha mtazamo wa jamii, mwisho wa siku hata hii asilimia 7 iweze kupungua. Lakini pia hapa tumeweza kufanya tathmini ya hali ya lishe hata kwa watu wazima, tukitaka kujua hiyo hali ambayo nimesema utapiamlo ambao mwili unakuwa umepata chakula kuzidi. Tatizo hili kwenye wilaya yetu kwa takwimu ambazo tumezifanya mara ya mwisho tulikuwa na asilimia 25, tatizo ambalo tunaona ni kiwango kikubwa, na kitaifa ni asilimia 35 ya uzito uliozidi.
Kufanya vizuri, tuna asilimia 7.5 ya udumavu. Tunaendelea kupambana ili tuondokane kabisa na udumavu. Lakini kwa nini tumechagua kata ya Lugelele? Kwenye uchangiaji wa chakula mashuleni, kata zote 19 za Mbarali zimekuwa zikifanya vizuri isipokuwa hii kata moja ambayo ni ya 20, kata ya Lugelele. Wazazi bado hawachangii vizuri vyakula mashuleni, kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakipata changamoto. Kwa hiyo tuliona tuazimishe hapa katika maana ya kufikisha ujumbe kwamba wanatakiwa kuchangia chakula. Hawa watoto ni wa kwao, hata wakiwa nyumbani watatumia hicho chakula, na wakiwa shule basi wawapelekee hicho chakula ambacho wangeweza kutumia wakiwa nyumbani, ili tu tufike 100%. Kwa sasa wana asilimia 75 ya uchangiaji wa chakula. Kwa hiyo tumeleta hapa kwa lengo hilo kuhamasisha wananchi waendelee kuchangia chakula shuleni ili kuweka lishe za wanafunzi ziwe vizuri na uelewa wa wanafunzi uwe juu.
Kwa majina naitwa Farhadi Alhadi Mjinda, natokea katika shule sekondari.
Lujewa. Mimi hapa tangia wazazi wangu wamenichangia chakula nimepata faida ya kufaulu mitihani na kumsikiza mwalimu vizuri wakati anapofundisha.
Kwa majina naitwa David Simon Chavike, natokea shule ya sekondari Igomero. Faida ambayo tumepata, mzazi wangu alionichangia chakula kwenye masomo huwa na perform vizuri.